Hii movie yetu leo inaitwa My Sweet Boss. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Regan na anaishi kwenye hii nyumba yake hapa. Sasa amemuona mtoto hapa, kama jiuliza fulani kwamba hii inawezekanaje, akamuita Monica. Huyu Monica ni mfanyikazi wake. Akamwambia kwamba nini hiki hapa? Monica akasema kwamba huyu ni mwanangu. Akasema ni nini hichi nakiona? Umeona? Sasa mshikaji kumbe alikuwa amechukia baada ya kumuona huyu mtoto amekaa kwenye kochi lake. Jamani mbinafsi kinoma. Akamwambia kwamba kwa nini amekaa kwenye kochi langu hapa? Naomba mtoe mara moja. Basi unaambiwa Monica akasema nisamee bosi, namtoa sasa hivi. Basi akawa amembeba huyu mwanae akampeleka nje. Kumbuka nimekwambia huyu ni mfanyakazi. Basi akamwambia mwanae kwamba naomba ukae hapa nimalize kazi mara moja, sawa? Basi mtoto akawa amekaa zake hapo. Anakuja kuingia ndani, anaambia kwamba hebu niletee kijiko moja, niletee kijiko sasa hapa. Umeona, akaenda kumchukulia kijiko. Jamani mlalamishi muda wote unaambiwa. Baadaye tena anamuita. Anamwambia kwamba hivi tangu lini nikwambia uniwekee sukari kwenye chai? Asali iko wapi? Akasema kwamba asali imeisha. Kwa nini kuniambia? Basi unaambiwa jamaa ni mtu ambaye ana panic muda wote. Akanamwambia kwamba uache upuuzi wako kwa sababu mimi unafahamu kabisa situmii sukari alafu unaniwekea sukari. Hebu tolee upuuzi wako. Umeona? Basi ghafla tunakuja kumuona huyu dada mwingine hapa anaitwa Ella. Sasa Ella ni mpenzi wa huyu jamaa wetu anaitwa Regan. Basi ameingia hapa anakutana na huyu mtoto pale nje. Akamwambia kwamba mtoto unaitwa nani? Umeona? Mbona umekaa hapa nje kuna baridi sana? Vipi? Hem, ngoja kwanza. Akawa ameenda ndani. Basi anamuita Monica anamwambia kwamba yule ni nani pale mtoto nje? Akasema ni mwanangu. Akasema kwa nini mmeweka nje? Akasema kwamba naogopa hapa ndani atachafua. Akasema wewe ni mjinga sana. Hebu mlete mtoto ndani, acha ujinga. Umeona? Basi anaonekana kama kupendezwa na hichi kitu ambacho Monica alikifanya. Kumbe jamaa wake ndo alimkataza mtoto kuingia hapa ndani. Basi tunaambiwa baadaye sasa tunakuja kuona jamaa yetu Regan yupo ofisini hapa na anaongea na rafiki yake huyu. Huyu rafiki yake anaitwa Fred na anamwambia kwamba vipi, kwa umeahirisha safari yako? Akasema ndio, kuna mipango mingi sana nayo katika kazi yetu ambayo inafuata. Kwa hiyo wewe sikilizia tu. Umeona? Basi huku upande wa pili tunakuja kuona huyu Ella anamwambia kwamba Monica, hivi mbona unakuja na mtoto wako kazini? Kuna nini ambacho kinaendelea? Akasema kwamba mwanangu niko naye peke yake, yani baba yake alifariki. Sasa ni mimi peke yangu ambaye namlea na nahakikisha kila kitu nakipata kwa wakati. Sasa siwezi kumwacha nyumbani peke yake, atakosa huduma. Umeona? Akamwambia kwamba baba yake yuko wapi? Akasema kwamba alifariki, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya kujenga. Sasa kuna jengo lilimwangukia akafariki. Basi unaambiwa Ella akawa amesikia hii story leo, akamwambia kwamba da, pole sana na natumaini wewe ni mwanamke jasiri sana mpaka hatua hii uliofika. Akasema ndio, najitahidi madam. Umeona? Basi tunakuja kuelewa kwamba kumbe huyu mtoto wa Monica baba yake alifariki. Umeona? Basi unaambiwa baadaye amaliza kazi anataka kuondoka, amemshika mwanae. Jamaa yetu Regan anaingia hapa, alikuwa anapishana naye, akamwambia kwamba akasema boss mimi ndo naondoka. Akasema kwamba msikiliza, to hilo begi lako umeweka nini kwenye begi? Naomba utoe. Unajua mimi siamini watu maskini sana. Mna mambo mengi, hebu naomba utoe niangalie umebeba nini. Isije kama umeniibia hapa ndani. Basi tunamuona Regan ni mtu ambaye ana moyo fulani wa ajabu sana. Sasa ikabidi Monica aweze kutoa ile begi na atoe vitu ambavyo vilikuwepo mule. Ilikuwa ni nguo ya kumstiri mwanae, lakini pia vitu vingine vya kwake binafsi. Mshikaji akamwambia kwamba okay, sawa, basi unaweza kuondoka. Umeona? Basi unaambiwa ameondoka zake, anakuja kukutana na huyu jamaa hapa ambaye anahisi wanakaa nyumba moja, anaitwa Thomas. Umeona? Alikuwa ni rafiki wa mume wake marehemu. Basi akamwambia kwamba vipi, pole, umechoka sana? Akasema nimechoka. Umeona? Na yule bosi ese anachonifanyia kama sio binadamu. Yaani ananifanya mimi kama vile sijui sijatokea kwenye hii sayari ama mimi ni mnyama. Yaani haoni kabisa utu wangu. Yaani nachoka kufanya kazi kwenye ile nyumba. Lakini ndio hivyo tu shida zangu. Jamaa akamwambia kwamba hivi vipi kuhusiana na ile ofisi ambayo bado mmesimamisha tu kazi? Umeona? Akasema ndio, bado kila siku anasema kwamba tusubiri tusubiri tusubiri. Sasa sielewi lini watasema eti turejee kazini tena. Umeona? So huyu dada kumbe alikuwa anafanya kazi zake tu vizuri kwenye kampuni moja, lakini alisimamishwa kazi, so ilimbidi aweze kufanya nini? Kutafuta kazi nyingine pembeni. Umeona? Basi jamaa akasema kwamba wewe vumilia tu, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa Monica? Umeona? Basi akanamtia moyo. Huku upande wa pili unakuja kumuona Ella amepigiwa simu na jamaa yetu Regan, anamwambia kwamba mpenzi wangu, unajua hatujapata muda wa kukaa pamoja. Sasa nataka ni arrange siku ambayo mimi na wewe tutakaa pamoja, tuta have fun na nikwambie maneno mengi sana ambayo sijakwambia kwa muda mrefu. Basi mpenzi wake akasema ndafurahi sana kujua hiyo siku. Umeona? Jamaa akasema wewe jiandae, kesho tu tutafanya hiyo kitu. Basi unaambiwa jamaa yetu akaanza kuangalia nguo za kuvaa kwenye hiyo siku special. Anatafuta nguo, anakuta nguo zake nyingi hazijanyooshwa. Basi unaambiwa akaa na hasira kinoma. Basi akampigia simu moja kwa moja Monica. Monica anaona huyu bosi anataka nini tena? Jamaa akasema hivi wewe nataka ufike hapa nyumbani mara moja. Akasema bosi usiku, akasema mimi nataka ufike nyumbani mara moja. Akakata simu. Umeona? Basi Muda huu ikabidi Monica ambebe mwanae na alikuwa anaenda kumlaza. Basi akampigia simu Thomas kwa ajili ya kumpeleka kwenye ile nyumba ya jamaa yetu Regan. Basi unaambiwa amefika huku nyumbani. Jamaa anamwambia kwamba hivi kwa nini nguo zangu zote hazijanyoshwa? Monica akasema nilizifua na nilisema nitazinyosha siku ya kesho asubuhi. Jamaa akamtupia hizo nguo akasema kwamba yaani ni mtu ajabu sana. Yaani unafua nguo afu unyoshi? Mimi na vitu muhimu kesho ofisini asubuhi. Unaniambia utanyosha nguo asubuhi kweli? Basi Monica akaona sio kesi, bosi, naomba ninyoshe moja ambayo utaenda nayo kazini alafu nyingine nitanyosha asubuhi kwa sababu natakiwa kumwahi mwanangu yuko peke yake. Jamaa akasema kwamba usiniambie kuhusiana na mambo ya huyo kinyago wako nyumbani. Nachotaka ufanye kazi kwa sababu mimi nakulipa. Umeelewa vizuri? Yaani binadamu sijui mkoje nyinyi. Umeona? Basi jamaa tunakuja kumuona ni kwamba yeye anajiona yuko special sana. Yaani kama vile hana shida. Umeona? Basi unaambiwa leo amejiandaa zake asubuhi na anataka kwenda ofisini. Basi Monica akamwambia kwamba bosi, samahani, kuna kitu chochote ambacho unaniagiza? Jamaa akasema kwamba nataka unipikie kitu fulani special leo na mgeni muhimu sana hapa. Kwa hiyo pika vitu vizuri kwa ajili yake. Umeelewa vizuri? Basi Monica akamwambia kwamba ila anahitaji kuondoka, kwanza niende nyumbani kamhudumie mwanangu kwa sababu yuko peke yake. Jamaa akaona hivi wewe mimi huyu mwanao ananihusu nini mimi? Umeona? Lakini pia akamuomba Monica pesa. Yaani akamwambia bosi wake kwamba unaweza ukanisaidia pia pesa. Najua sijafikia siku ya mshahara lakini mwanangu anatakiwa kwenda shuleni, yupo nyumbani kwa sasa hivi. Jamaa akasema kwamba yaani maskini sijui mko vipi, kwa sababu wewe hata wiki ya pili hujafikisha kwenye kazi alafu unaniomba pesa sasa hivi. Hivi mkoje? Nyie maskini mkoje? Umeona? Basi akawa amempatia warning kwamba kwanza sihitaji uondoke kwenye nyumba na nilichokwambia unifanyie. Nikipiga simu hapo nyumbani mimi na wewe itakuwa ndo basi tena kufanya kazi hapa ndani. Basi jamaa akawa ameondoka zake. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona mtoto wa Monica ambaye ni anaitwa Zina. Umeona? Analia anasema mama uko wapi? Mimi njaa inaniuma. Basi akawa anapandisha zake kwenye stairs hapo, yani ngazi. Sasa huku mama anaosha zake vyombo anasema kwamba mbona kama vile kuna kitu ambapo hakiko sawa kwenye mwili wangu, kama vile kuna kitu ambacho kinanisuta. Umeona? Basi akawa ameamua kumpigia simu Thomas kwa ajili ya kumwambia akamwangalie Zina pale nyumbani kwa sababu yuko peke yake. Umeona? Basi Thomas akasema haina noma, naenda sasa hivi nyumbani kumwangalia. Thomas huko anafika nyumbani anakuja kumkuta Zina alianguka chini baada ya kupandisha kwenye ile ngazi, aliteleza bwana. Basi damu zimemtoka sana. Huku upande wa pili anapigiwa simu, umeona? Monica anapokea, anaambiwa kwamba mwanao yupo hospitali, njoo haraka. Umeona? Basi amekimbia moja kwa moja hospitali na analia hapa, anasema mwanangu amefanya kitu gani? Kitu gani? Yani yote haya ni kwa sababu yule bosi angenipa ruhusa mimi haya yasingetokea. Anatokea daktari. Anaambia daktari, kitu gani kinaendelea kwa mwanangu? Akasema wewe ndo mama. Akasema ndio, mimi ndo mamake. Kitu gani kinaendelea? Akasema kwamba mwanao amepoteza damu nyingi sana na hatupo naye tena duniani. Akasema unasema nini? Akasema ndio. Pole sana. Akasema unaongea nini daktari? Basi akaanza kulia hapo kwa sababu aliona haya ni makosa yake mwenyewe na yule bosi wake ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji maybe, kwa sababu yeye aliombwa ruhusa lakini hakutaka kutoa. Umeona? Basi akawa analia sana kujuta kwa sababu gani alichagua kazi na kuacha kwenda kumwangalia mwanae. Basi amelia kinoma hapo. Huku upande wa pili jamaa yetu siku yake imefana, unaambiwa amekuja mpenzi wake hapo Ella na amemwandalia zawadi nzuri sana hapo, chakula nini, maputo ya kutosha, na akaanza kumwambia maneno mazuri sana kwamba leo ni siku yetu special, najua tuko busy sana na kazi, lakini nataka nikwambie kwamba leo ni siku special kwako. Na uspecial huu unamaanisha kitu gani? Kwa sababu mimi na wewe tumekuwa kwenye mahusiano siku nyingi na tuna plan nyingi. Basi unaambiwa Ella akasema of course unafahamu. Na jamaa akamuuliza vipi kuhusiana na deal lako ambalo ulikuwa unafuatilia liko sawa? Akasema no, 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 lile deal lilikuwa liko sawa kwa sababu wameofa pesa ndogo sana. Akasema shilingi ngapi? Akasema 10 million naira. Akasema 10 million naira kweli ni hela ndogo sana. Kwa hiyo una mpango gani? Akasema management yangu inamfuatilia kampuni moja hivi ya urembo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio tutaenda kusaini nayo, umeona? So unaweza kuona hii kapo ni kapo fulani hivi ambayo inajiweza. Pesa zipo unaambiwa. Sasa unaambiwa mshikaji wetu akamwambia kwamba hii siku yako ya leo kwa sababu hiyo kampuni ambayo ilitakiwa kupatia pesa ime kuharibia siku. Sasa mimi nataka nikutengenezee siku yako. Akasema kwa nini, unamaanisha nini? Jamaa akapiga goti, unaambiwa, akamwambia kwamba unaweza ukawa mke wangu, umeona? Basi unaambiwa Ella kama amefurahi kinoma na akamkisi mshikaji, akamkumbatia kwa sababu anaona kabisa safari yao inaenda kuwa nzuri mbele. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Monica analia kinoma, anasema kwamba haya yote ameyasababisha huyu jamaa ambaye ni Regan. Hivi yeye sasa hivi anafurahia huko na penzi lake, si ndio? Mimi nalia huku kumpoteza mwanangu na yeye hata ajali. Sasa naahidi kwamba maisha yake yatakuwa ni magumu kuanzia leo hii hapa. Unaona hicho ni kiapo ambacho Monica alikisema mwenyewe na akaendelea na kazi kama kawaida siku ambazo zilifuata. Basi leo jamaa wetu anachezea laptop hapa. Monica amemletea juice, akamwambia boss juice hapo. Jamaa akasema haina noma. Simu ikaita hapo. Unaambiwa jamaa amepokea, na akanaongea na huyu jamaa kwamba Tutajua kesho tutafanya kitu gani kwenye hiyo mission ambayo tulianzisha, umeona? Basi ghafla akamejimwagia hiyo juice hapo. Akaona hii kitu gani tena? Akamuita Monica, naomba ufute hii juice hapa. Umeona? Basi Monica wakati anafuta ile juice akamtafutia pia sababu kwamba kwani uliweka juice karibu ya laptop yangu, eh? Yaani huyu jamaa anatafutaga tu sababu ya kumblame huyu mwanamke. Umeona? Basi upande wa pili unaambia Monica kama amemueleza Thomas kwamba anapata shida sana kwenye ile nyumba, na Thomas akasema kama unapata shida si uondoke tu, kwani kuna haja gani kuendelea pale kufanya kazi wakati jamaa ukimuona anakuumiza? Umeona? Basi Monica akasema siwezi nikaondoka kirahisi hivyo, lazima alipe kila kitu ambacho kimetokea kwa mwanangu, lazima alipie kifo cha mwanangu. Akasema lakini ilikuwa ni ajali, ilikuwa sio yeye ndo amesababisha. Akasema ajali, nilimwomba ruhusa siku ile pale na alinikataza kuondoka. Mimi nilihofia kupoteza kazi yangu, lakini kumbe nilikuwa nampoteza mwanangu nyumbani, kwa hiyo lazima alipie. Basi huku upande wa pili unaambiwa jamaa yetu anaandaa document, alikuwa na safari ya kuelekea mbali sana, ilikuwa ni New York anasema. Sasa anamwambia rafiki yake kwamba oya, hii safari inabidi niende mwenyewe, kwa hiyo wewe unatakiwa ubaki na uhakikishe kampuni inakuwa safe. Jamaa akasema tulipanga twende wote mzee. Akasema no, inabidi niende mwenyewe, umenielewa? Na wewe baki hapa kwa ajili ya kampuni. Basi unaambiwa kwa amekubaliana hivyo. Basi mshikaji leo anaandaa mabegi yake hapa kwa ajili ya kuondoka. Anamuita Monica, anamwambia kwamba mpenzi wangu akija mwambie zile fomu zipo kwenye kabati pale na anaondoka hapa. Hii nyumba ina CCTV, naomba usiibe chochote wewe maskini. Umenielewa vizuri? Basi akaondoka zake. Basi huko upande wa pili unaambiwa amekuja huyu mpenzi wa jamaa yetu Regan na anaulizia zile documents. Basi unaambiwa Monica akajifanya kama vile hazijui. Asijajua hata mimi ameenda wapi kwa sababu aliniaga tu anaenda kazini. Kumbe aliagwa anaenda safarini. So ameanza kuharibu mambo kwenye hii nyumba taratibu. Basi huyu Ella akawa amechukia sana kwa sababu alikuwa na plan na zile zilikuwa ni documents zake muhimu sana kwa ajili ya kusaini huo mkataba wake. Akaona huu ni upuuzi, kwani apokee simu zangu sasa? Akasema madam, labda mpatie muda atapokea. Akasema sawa. Umeona? Basi anampigia sana simu mshikaji alikuwa apokei. Sasa ghafla tunakuja kuonyeshwa jamaa yetu huku Regan, kumbe alipata ajali bwana. Na hapa yuko hospitali. Basi madaktari wamekuja hapa kwamba umeamka vipi, hali yako ikoje sasa hivi? Jamaa akasema kwamba najisikia maumivu sana. Akasema pole, tunaelewa hicho. Simu yako iliharibika sana, sasa tumeshindwa kupata mawasiliano ya mtu yoyote ambaye unamjua. Basi bora umeamka utuambie ni nani ambaye tunaweza kumpigia simu tukampatia taarifa kuhusiana na wewe. Umeona? Jamaa akawa anashindwa kupata majibu. Umeona? Daktari akaona okay, maybe mshikaji amepoteza kumbukumbu. Wakamwambia kwamba vipi, unakumbuka jina lako? Jamaa akasema kwamba hii inawezekanaje? Mbona sikumbuki chochote? Sikumbuki hata jina langu. Umeona? Basi jamaa akawa amechanganyikiwa kwa sababu alikuwa afahamu chochote mpaka jina lake amesahau. Umeona? Basi madaktari wakawa wameambizana kwamba huyu jamaa amepoteza kumbukumbu, inabidi tutafute huduma ambayo itakuwa ni best kwake. Umeona? Basi huku upande wa pili unakuja kumuona Monica anaendelea na kazi na ameingia hela hapa, amekaa zake. Ana wasiwasi bado na anaangalia pete yake ile alivalishwa kwamba huyu jamaa amevalisha pete amepotea sasa hivi wiki nzima hayupo hapa. Yuko wapi? Umeona? Basi anamuuliza Ella, anamwambia kwamba bosi, vipi, uko sawa? Akasema siko sawa kwa sababu sielewi ana mpango gani Regan, hajanipigia simu mpaka sasa hivi na sijajua mipango yetu, tulikuwa na mpango wa kuweza kunioa mimi sasa hivi. Umeona? Basi Monica akamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Labda umejaribu kuripoti polisi, labda tujue kitu gani ambacho kimetokea. Umeona? Basi huyu Ella akasema kwamba hajafanya hicho kitu bado, lakini wanajipa moyo kwamba atapatikana. Basi huku upande wa pili jamaa yetu Thomas alikuwa anafahamu mchezo mzima na akamwambia kwamba vipi sasa, una mpango gani? Kwa sababu yule jamaa yuko hospitali na ataamka siku moja na anaweza akatafuta njia ya kurejea nyumbani. Basi Monica akasema kwamba huu ni wakati wa kufikiria kitu gani ambacho kifanyike, lakini sio wakati wa kufikiria kwamba eti yule jamaa anaweza karejea kwenye maisha yake ya kawaida. Hiyo kitu haiwezekani. So inawezekana kabisa hata ile ajali ni Monica aliweza kuitengeneza, umeona? Basi anamwambia jamaa yetu Thomas kwamba kila kitu kitakuwa sawa na ameplan vitu vingi sana ambavyo ana hakika vitafanya kazi. Basi huku ameenda leo hospitali na anajifanya kwamba ni mke wa nani? Mke wa yule jamaa yetu Regan. Anamwambia daktari kwamba mume wangu amepata kitu gani na yuko wapi sasa hivi, nataka nimuone. Umeona? Jamaa akasema kwamba wewe ni mke wake kweli, upo kwenye ndoa kwa muda gani? Akasema ni miaka 5. Amenioa mimi tuna miaka 5. Nataka nimuone mume wangu. Umeona? Jamaa akasema kweli tumeona kwenye simu yako wewe ndo mtu wa mwisho kuongea naye. Kwa hiyo labda unaweza kupata nafasi ya kuweza kumuona kama ndugu yake wa karibu, sawa eh? Na kitu kizuri ni kwamba ungetuhakikishia kwamba yule kweli ni mume wako kwa kutuonyesha vyeti na vitu kama hivyo hapo. Basi unaambiwa leo ameingia hapo kuonyesha huyu mgonjwa, akaanza kumuita mume wangu, upo na hali gani? Jamaa akawa amepata wasiwasi kwamba mke wangu, kwani mimi nimeoa? Eh? Akawa anasema mbona sikumbuki chochote kwamba mimi nilioa, vipi? Wewe ni nani? Akasema kwamba unaweza ukatuonyesha cheti chako cha ndoa? Kweli unaambiwa Monica akatoa cheti cha ndoa akamwonyesha daktari. Jamaa akamjithibitisha na akasema kwamba basi sawa, mgonjwa anaweza akawa safe na wewe. Basi jamaa akawa ameambiwa kwamba Wewe ni mume wangu. Jamaa akasema mimi nimeoa. Akasema ndio umenioa na pete ya ndoa hii hapa. Umeona? Jamaa alikuwa hakumbuki chochote. Basi unaambiwa kama amepewa huyu mgonjwa arejewe naye nyumbani. Jamaa Monica alipewa maagizo na daktari kwamba huyu jamaa anatakiwa akae sehemu ambazo alikuwa amezizoea, yani nyumbani kwake au nyumbani kwenu, ofisini kwake, akutane na watu ambao alishawahi kuwaona, basi kumbukumbu zake zitarejea. Lakini unajua nini? Monica aliweza kumpeleka nyumbani kwake ambapo huyu jamaa alikuwa hapafahamu kabisa. Jamaa anauliza kwamba hapa ni nyumbani kwangu, nyumbani kwetu? Akasema ndio, hapa ni nyumbani kwetu. Jamaa akiangalia, mbona sioni chochote ambacho nakikumbuka kuhusiana na hii nyumba? Basi unaambiwa Monica kama ameenda kwenye kabati akazima simu ya mshikaji na akaiweka huko kwenye kabati, mtu yoyote siwezi kumpata. Umeona? Na mshikaji akasema kwamba mbona sikumbuki chochote kuhusiana na hii nyumba? Akasema kwamba huwezi kumbuka, na nadhani kwamba sio rahisi wewe kuweza kukumbuka chochote kwa sababu ulikuwa ni mtu wa ajabu. Lakini pia sidhani kama unaweza kukumbuka kwamba ulikuwa umefanya kitu gani cha mwisho kuweza kupata ajali. Jamaa akasema kwamba umesema mimi na wewe tumedate kwa miaka mingapi na tupo kwenye ndoa kwenye miaka mingapi? Akasema tumedate kwa miaka isiyopungua 5 na umenioa na miaka 4 sasa hivi. Jamaa akasema kwamba okay, kuna picha zote ama kitu chochote ambacho kinatuonyesha historia yetu mimi na wewe? Akasema kwamba hamna, ulizichoma. He? Jamaa akawa anajiuliza nilizichoma vipi sasa? Hakumbuki chochote unaambiwa. Basi unaambiwa usiku, unaambiwa Monica kama ametandika kilago pale chini, na jamaa akawa anajiuliza mbona unatandika hapo chini? Kwamba wewe unataka ulale chini? Monica akasema sio kwamba mimi nilale chini, wewe ndio unatakiwa ulale chini. Akasema kwa nini sasa nilale chini? Akasema kwamba nadhani hujui kitu ambacho ulikuwa unakifanya wewe, ndio maana sasa hivi unajifanya kama vile umejisahaulisha. Basi jamaa akazidi kuchanganyikiwa tu kwamba kitu gani ambacho alikifanya mpaka anastahili haya mambo yote. Basi jamaa yetu kweli akalala chini siku ya leo. Pamekucha, tunamuona huku upande wa pili Ella amekutana na yule rafiki yake na Regin ambaye ni Freddy. Anamwambia kwamba mpaka sasa hivi hajapatikana, sasa yuko wapi? Akasema kwamba usijali, polisi wanafuatilia hii kitu na mambo yatakuwa sawa tu, hutakiwi kuwa na wasiwasi kabisa. Umenielewa vizuri? Umeona? Basi tunamuona Ella alikuwa na wasiwasi sana, anasema kwamba mipango yetu yote ya ndoa inavuruguka. Huyu jamaa yuko wapi? Kama ni yupo na mwanamke mwingine siaongee. Basi unaambiwa Fred akasema hamna muda wa kwanza kumlaumu mtu yoyote, inabidi uvumilie tu tujue kitu gani ambacho kinaendelea mbeleni. Umeona? Basi huko upande wa pili jamaa yetu anamuuliza Monica kwamba umesema mimi nilikuwa ni mtu mbaya, kwa nini unasema nilikuwa mtu mbaya? Akasema kwamba unataka kufahamu? Basi sikiliza, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaiba kwa kutumia silaha, lakini pia umesababisha mauaji. Lakini mbali na yote, wewe pia ni mtu ambaye unawaibia watu mitandaoni na unatafutwa sasa hivi kwa sababu kila chombo cha usalama kinakutafuta wewe, na ukitoka tu hapo nje basi ujue kabisa umeenda jela, kwa sababu hata ulivyopata ajali ulikuwa unakimbia kutokea kwenye mikono ya polisi. Umeona? Basi akawa amemchanganya zaidi mshikaji kwa kumwambia haya maneno. Jamaa akaona okay, kwa mimi ni mhalifu mkubwa, Na hichi ndio kitu ambacho kimefanya hata mimi niwe na uhusiano mbaya na familia yangu, kwa sababu aliuliza kwamba marafiki zangu wako wapi. Akasema wewe una rafiki kwa sababu ulikuwa ni mtu mbaya. Umeona? Basi jamaa akazidi kuona kwamba da, mimi ni mtu mbaya, ni mnyama kiasi hicho hapo, akawa na mawazo kinoma. Basi leo unaambiwa Monica anarejea kutokea kazini, anakuta jamaa amepika chakula. Akasema hichi ni nini? Akasema nimekuandalia chakula. Monica akasema unaweza kupika wewe? Basi anaonja kile chakula kilikuwa ni kibaya kinoma. Akasema kwamba hichi ni chakula kibaya. Kilikuwa kizuri obviously, lakini Monica alikuwa anamuonyesha huyu jamaa ile hali ya kuweza kumchukia, yani ajisikie vibaya kama alivyokuwa anamtesa zamani. Umeona? Basi leo naambiwa Monica anaamka zake, ametoka kazini, anakuta nyumbani papo vurugu vurugu, akamuita. Ya akamdanganya jina lake, by the way anaitwa Michael. Akamuita Michael, Kwa nini ndani papo pachafu hivi? Mimi nimeacha nimesafisha nyumba alafu nimekuta hivi. Mbona hujielewi? Kwa nini nyumba umeacha hivyo ikiwa ovyo? Umeona? Jamaa akasema kwamba nisamee, nitaitengeneza usijali. Akamwambia kwamba sihitaji kuona nyumba ikiwa chafu kama hivi. Umeelewa vizuri? Acha upumbavu wewe. Basi jamaa yetu akaona kama vile anateswa, lakini ndio hivyo tena, ameshaambiwa akitoka nje amekamatwa. Kwa hiyo alikuwa na uoga na alikuwa anamtii sana huyu mwanamke. Basi unaambiwa leo anasafisha hapa ndani. Unaambiwa Monica ametokea, akaanza kumwambia kwamba yaani unasafishaje ndani na mopi ya maji kama hivyo? Hii ni sakafu ambayo haitaki maji mengi kama unavyoweka wewe. Alafu sikiliza, ukishamaliza hapo hizi hapa nguo inabidi uzifue. Umenielewa vizuri? Usikae kizembe hapa. Jamaa akamwambia kwamba mbona unaniambia kwa ukali hivi? Kwani wanaume wote ndio wanaambiwaga hivi na wanawake zao? Basi unaambiwa Monica akamwambia kwamba ungekuwa unafahamu ulichokifanya, usingekuwa unaniambia kwa nini eti ninaongea kwa ukali. By the way, mimi ningejua una tabia hii nisinge kabisa kukubali kuolewa na wewe.
Nilikuwa najua wewe ni mtu ambaye unajituma, unafanya zako kazi kwenye kiwanda, lakini baadaye kumbe wewe ni mhalifu mkubwa. Basi anazidi kumtisha mshikaji kwamba yeye alikuwa ni mhalifu na hastahili kabisa huruma. Basi jamaa yetu unaambiwa usawa wake wa kutoka mwisho ni pale nje kufua tu na kurejea ndani. Basi wakati anafua hapa, Monica anamwambia kwamba hujafua tu, hujamaliza mpaka sasa hivi. Wewe uko vipi? Mbona uko slow hivyo? Wewe ni mjinga nini? Nataka umalize kufua kwa sababu nataka ukanipikie pale chakula. Umenielewa vizuri? Fua haraka. Ameondoka, umeona? So baadhi ya maneno ambayo Monica alikuwa anamwambia jamaa yetu Ragi ni maneno ambayo jamaa alikuwa anamwambia Monica. So ni kama vile analipiza kisasi. Basi baadaye unaambiwa ametayarishiwa chai hapo na amemletea Monica. Monica anakunywa ile chai akamuita. Michael, njoo. Umeona? Kwa nini umeniwekea sukari? Kwa nini usiniwekee asali? Umeona? Nitolee hichi kikombe, niwekee asali. Sitaki kunywa sukari mimi. Umeelewa vizuri? Basi haya maneno yanazidi kumjia huyu jamaa yetu. Anasema kwamba mbona kama hivi vitu navikumbuka mimi? Umeona? Basi leo alivyokuja huyu jamaa yetu Thomas ambaye yeye amfahamu, anamjua tu kama daktari, akamwambia kwamba cha ajabu ni kwamba maneno ambayo ananiambia Monica ni kama vile mimi nishai kuyaongea ama nishai kumwambia mtu fulani, japokuwa sikumbuki vizuri. Hichi ni kitu ambacho kinanichanganya zaidi. Jamaa yetu akamwambia kwamba inawezekana tu ni hisia zako za kutaka kurejesha memory, lakini sidhani kama maneno yana uhalisia na ulichokuwa unakisema wewe zamani. Umeelewa? Kwa hiyo kuwa tu mvumilivu, utarejea katika kumbukumbu zako. Umeona? Basi huku upande wa pili unaambiwa Ella, uvumilivu umemshinda. Basi unaambiwa kana akagua vitu kwenye makabati ya jamaa yetu Ragen. Umeona? Basi amekagua sana vitu hapo na akawa amepata baadhi ya vitu ambavyo ni mikufu na vitu kama hivyo hapo. Basi anampigia sonara yake anamwambia kwamba nimeshapata mikufu na nataka hii uni tengenezee bei nzuri na kuletea hapo. Umeelewa vizuri? Sawa? Basi tunaona anaanza kuuza kitu kimoja kimoja kwenye nyumba ya jamaa yetu. I mean Regan, umeona? Basi huku upande wa pili anamwangalia yule kwenye picha, anatokea Monica na akamwambia ukweli leo Monica kwamba unajua nini Monica, huna haja tena kuja kufanya kazi hapo kwa sababu huyu jamaa ambaye ulikuwa unamfanyia kazi hayupo na nahisi hata mimi hii nyumba naenda kuifunga sio muda mrefu. Kwa hiyo usijali, nitakulipa pesa yako na tuishie hapa kufanya kazi. Basi unaambiwa leo Monica amerejea nyumbani akawa na huzuni kinoma. Jamaa akawa amegundua, akamwambia kwamba una shida gani? Una shida gani? Niambie mke wangu. Monica akasema kwamba nimeachishwa kazi. Akasema kwa nini umeachishwa kazi? Akasema huhitaji kujua. Wewe cha muhimu sasa hivi kaniendelee chai ninywe. Umeona? Basi jamaa yetu akawa ameondoka. Basi alivyoenda chumbani leo jamaa yetu akapata nafasi ya kuweza kuchukua kitabu ambacho Monica alikuwa anakisoma. Akawa amefungua kwenye kile kitabu akakutana na picha ya huyu mtoto. Basi akawa anajiuliza kwa nini mimi niko na mtoto? Yule mtoto ambaye ni Zina ambaye alifariki. Basi amemfuata sebuleni kule na akamuuliza kwamba mimi na wewe tulikuwa na mtoto. Umeona? Basi unaambiwa alivyosikia hilo swali Monica akawa ameondoka zake. Jamaa akaona kitu gani kinaendelea? Akaja kumuuliza Thomas leo kwamba hivi mimi nilikuwa na mtoto? Basi Thomas akamwambia kwamba hicho ni kitu ambacho Monica hataki kusikia kabisa na usikizungumzie kama unataka amani na yeye. Akasema kwamba kwa nini? Kama nilikuwa na mtoto na alikuwa na damu yangu natakiwa nistahili kufahamu kitu gani ambacho kilimpata na yuko wapi kama yuko hai. Umeona? Basi ikazidi kumchanganya. Leo usiku anamuuliza Monica kwamba mimi nilikuwa na mtoto anaitwa Zina, eh? Basi unaambia Monica akasema sitaki utaje hilo jina kabisa, naomba usinitajie hilo jina kabisa kama unataka amani kwenye nyumba. Jamaa akazidi kutaja na mtoto anaitwa Zina, anaitwa Zina, anaitwa Zina. Akasema una nini? Usinitajie hilo jina, usinitajie jina kabisa. Umeona? Akaanza kulia hapo. Umeona? Basi jamaa akajua kabisa amemkosea sana mke wake na akamwomba msamaha, akasema lakini nastahili kufahamu kwamba nilikuwa na mtoto na alipatwa na nini? Mbona kama hichi ni kitu ambacho kinakuumiza sana? Akashindwa kumwambia hicho kitu. Basi leo kunaambiwa akawa anajiandaa kwenda mahangaikoni kwake. Unaambiwa jamaa yetu akawa amemwambia kwamba happy birthday mke wangu. Akaambia kwamba umejuaje kwamba leo ni birthday yangu? Akasema kwamba nimeona kwenye dokumenti zako. Akasema ni mpumbavu, unapita kwenye dokumenti zangu kufanya nini? Na iwe mwanzo na mwisho kuangalia vitu vyangu. Umenielewa vizuri? Basi akawa amepandisha zake juu. Huko upande wa pili tunakuja kumuona Ella anamwambia jamaa yetu Fred kwamba hivi unafahamu rafiki yako haonekani sasa hivi ni miezi mitatu. Haina haja ya mimi kuvumilia tena kukaa hapa na kujipa moyo huyu jamaa anarejea. Itakuwa amepata mwanamke mwingine na maybe ameshaoa au wewe unajua. Akasema wewe unaongea kitu gani? Akasema sikiliza, cha msingi sasa hivi wewe ndio unashikilia mali zake pale kwenye kampuni. Kwa hiyo sign karatasi tugawane pesa. Huyu jamaa alipo huko atajua mwenyewe. Umeona? Basi unaambiwa akana mshawishi Fred aweze kusaini karatasi waweze kugawana pesa. Ni inaonekana kabisa Ella alikuwa na vizia pesa za mshikaji, alikuwa hana mapenzi ya dhati. Basi jamaa yetu Fred akamwambia hivi una akili vizuri? Siwezi nikafanya hicho kitu, siwezi kafanya hicho kitu mpaka nithibitishe rafiki yangu labda amefariki na vitu kama hivyo hapo. Umeona? Basi akamzuia Ella kufanya hicho kitu na akamwambia hawezi kumsaidia kabisa. Basi huku upande wa pili Monica amerejea kutoka mihangaikoni kwake, anakuja anamwambia kwamba vipi, umefanya vitu vyote ambavyo nimekuagiza siku ya leo? Umeona? Jamaa akasema ndio, nimefanya kila kitu. Nimepiga deki, nimefua, akamwambia pia kupika, akasema nimefanya kila kitu. Mpaka Monica akaanza kusema mbona huyu jamaa sasa hivi kila ambacho nilikuwa nahisi namkomoa anakifanya kwa moyo mmoja. Okay, sio mbaya, akaamua kuondoka zake.
Basi huku upande wa pili anakuja kupigiwa simu Ella, na alikuwa anasema kwamba anahitaji kuweza kuondoka nchini kwa ajili ya ile mambo yake ya fashion ambayo alisema anaenda kuyafanyia kazi huko, mambo ya urembo na vitu kama hivyo hapo. So ni kama vile ana mpango pia kuuza nyumba ya mshikaji wetu Regan, umeona? Basi huko upande wa pili Regan alikuwa anapika kwa ajili ya mke wake, umeona? Basi amepika hapo na akagundua kuna kitu hakipo kwenye mapishi yake, akaamua kwenda kufanyaje? Kwenda kununua kitu huko nje. Basi leo anakutana na yule rafiki yake ambaye ni Fred, akamwambia Regan. Akasema Regan, akasema Regan ni nani? Wewe sikiliza, mimi naitwa Michael, siitwi Regan mimi, umenifananisha. Akasema hamna, wewe ni Regan. Akasema wewe sikiliza, umenifananisha, kama amekimbia zake. Basi Fred akawa amechanganyikiwa, akampigia simu Ella kwamba nimemuona Regan anasema eti anajiita Michael. Basi ngoja nifuatilie anapoenda. Mpaka anapoishi akawa ameona alipoingia kwenye ile gate, akaona okay, sawa, kumbe hapa ndo unapoishi. Sina kutafuta, najua umepotea, kumbe upo kwenye mazingira yetu haya haya. Akawa ameondoka zake. Basi leo huku unaambiwa Monica anashangaa, yule jamaa alikuwa yupo nyumbani. Ghafla jamaa yetu anaingia. Akasema umetokea wapi? Umetokea wapi? Akasema nimetoka sokoni, kuna kitu nilienda kununua. Mbona kuna watu wananiita eti mimi ni Regan? Kuna mtu ananiita Regan. Kwani mimi nafanana na mtu au? Akasema sikiliza, nishakwambia usitoke nje. Yaani umeshajaribia kila kitu, polisi wanakuja sasa hivi kwenye nyumba kukuchukua. Nishakwambia usitoke nje, wewe ni mhalifu mkubwa, kwa nini uelewi? Akasema sawa, lakini kwa nini huyu jamaa ananiita mimi Regan? Ni kama vile ananijua ama tushaikutana sehemu. Kwa nini naitwa Regan? Akasema mimi najueje? Kwa hayo mambo ulikuwa unafanya, kwa uhalifu uliokuwa unafanya, labda ulidanganya majina, mimi najueje? Basi unaambiwa Monica kama ameondoka na akawa anajilaumu kwamba huyu atakuwa tayari ameshafahamika na watu wake huko, watakuja kumwangalia hapa nyumbani. Akamwambia Thomas hichi kitu siku ya leo kwamba atakuwa ameshaonekana na kila kitu kimeharibika. Basi Thomas akasema kwa hiyo una mpango gani? Akasema sijui, lakini mpaka sasa hivi yani naona kabisa mambo yote niliyoyapanga yanaenda kuharibika. Umeona? So akawa na wasiwasi na kitu ambacho huyu Michael ambaye ni Regan sasa alikuwa amekiona. Basi ghafla kweli unaambiwa leo Fred akawa amerejea kwenye ile nyumba, amegonga, ametoka Michael akamwambia wewe unafuata nini? Umenifuata nini? Umefuata nini tena kwenye nyumba? Akasema sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza usiondoke. Akamuonyesha picha, akamwambia sikiliza, umefanana sana na rafiki yangu anaitwa Regan. Na nashangaa hakuna utofauti ambao unao kwenye hii picha na wewe unavyoonekana. Sasa rafiki yetu amepotea miezi mitatu sasa hivi na nahofia kwamba unaweza kuwa ni wewe labda. Akasema kweli miezi mitatu? Na mimi kweli nilikuwa hospitali kwa miezi mitatu ile. Mpaka kuwa kwa huyu mwanamke ni miezi mitatu imepita. Akasema kwamba ndio, naweza nikakuonyesha kitu. Basi unaambia kweli Regan akawa amekubali. Akapelekwa kwenye nyumba yake halisi sasa. Akamwambia kwamba umeona hichi kitu? Hii hapa, hii ni nyumba yako wewe. Kama ulikuwa ufahamu. Kwa sababu Fred alikuwa amefahamu kwamba huyu jamaa pia alikuwa yupo hospitali, kwa hiyo alihisi kabisa amepoteza labda kumbukumbu. Akamwambia sikiliza, angalia kila kitu ambacho unaweza hapa. Ukumbuke kwamba hii ni hekalu lako wewe. Akasema kwa mimi namiliki hii nyumba? Akasema ndio, hii ni nyumba yako. Umeona? Basi akampeleka mpaka ofisini pia. Akamwambia kwamba hii ni ofisi yako. Umeona? Na tunafanya kazi yote hapa. Basi Regan akaamini, akasema kwamba ina maana mimi hii kampuni ndo namiliki? Akasema ndio, hii ni kampuni yako wewe. Akasema sasa kwa nini niko kwenye ile nyumba? Kwa nini nimeambiwa eti mimi nimemuoa yule mwanamke anaitwa Monica, ni mke wangu kwa miaka 4? Akasema Monica? Monica wewe ni mfanyakazi wako. Basi unaambiwa alivyorejea nyumbani akawa amemfuata huku Monica. Monica anasema kwamba umetoka wapi? Nishakwambia usiondoke kwenye nyumba. Kwa nini unielewi wewe? Jamaa akasema kwamba kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini uongo wote huo ni wa nini? Uongo wote ni wa nini? Nafahamu kwamba wewe kumbe ni mfanyakazi wangu tu wa ndani. Akasema kwamba nini? Akasema ndio, usinidanganye, niambie ukweli, wewe ni unataka nini? Akasema kwamba nakutaka wewe kwa sababu umeniulia mwanangu. Unadhani ningekuacha hivi hivi? Jamaa akawa ameshangaa. Akasema ndio, na sijilaumu kwa kitu chochote ambacho umekifanya kwenye maisha yako wewe. Sijilaumu, na unaweza ukafanya chochote ambacho unataka kufanya. Kama unanipeleka polisi nipeleke, lakini nimefanya ambacho kilikuwa ni stahili ama ni haki kwa mwanangu, kwa sababu umesababisha kifo cha mwanangu. Jamaa akawa amejiuliza kwa nini? Kivipi? Akasema ndio, mwanangu alifariki kwa sababu nilikuomba wewe ruhusa kurudi nyumbani kumtazama na ulininyima, na ukasema kwamba nikiondoka pale nyumbani utaniachisha kazi, na nilikuwa sitaki pia kupoteza kazi yangu. Kwa nini ilikuwa ni ngumu kiasi gani kunipa ruhusa ni kumuona mwanangu nyumbani? Umefanya sasa kitu pekee ambacho nilikuwa nakitegemea duniani kimeondoka. Afu nikuache wewe na furaha, si ndio? Sasa haya yote ambayo unayapitia ni mimi nimesababisha, ndio. Umeona? Basi jamaa wetu akawa amejisikia vibaya sana, akasema kwamba uko sahihi, kama mimi ndo nimefanya haya mambo ambayo unanisimulia, basi uko sahihi kufanya haya yote, na siwezi nikakulaumu kwa yote ambayo umeyafanya. Naomba unisamehe sana, na ni kweli naonekana nilikuwa na roho ya kishetani sana. Basi unaambiwa kama amemuomba msamaha Monica na akamkumbatia akasema naomba unisamehe kwa yote, japokuwa siwezi nikamrejesha mwanao, naomba unisamehe. Basi leo amekaa naye hapa na akamwambia kwa nini una nyumba nzuri hivi na ulikuwa unafanya kazi nyumbani kwangu kama mfanyakazi? Basi kama amemueleza kwamba alikuwa na mume wake na Kabla ya kufariki mume wake miaka 3 alikuwa amelipia hii nyumba. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwenye nyumba ilikuwa imelipiwa kwa miaka 3 na mume wake. Na aliona atafute kazi kwa sababu kwenye kampuni aliyokuwa anafanya kazi pia aliachishwa, na kupata kazi Nigeria ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo aliamua kwenda kujifanyisha kazi kwenye nyumba za watu kama mfanyakazi wa ndani. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa mshikaji. Umeona? Basi unaambiwa jamaa kama amemuomba msamaha sana na akamwahidi kwamba atarejesha moyo wake na atamrejesha kazini pia licha ya yote ambayo yalifanyika, wamesameana. Basi jamaa yetu leo unaambiwa amemuita mlinzi wake pale getini na akamwambia kwamba nimekuita hapa nilitaka nikuongezee pesa ambayo nafahamu mshahara wako ni 50K, so na kufanya kuanzia leo na kulipa 100K, sawa? Basi unaambiwa jamaa akamefurahi kinoma, akamwambia bosi nakushukuru. Anatokea Monica pia akamwambia Monica, wewe ni mwanamke ambaye sidhani kama unastahili kuwa mfanyakazi wa ndani kwa sababu nimeona pia vyeti vyako. Wewe ni msomi mzuri tu. Umeona? Akasema ndio, nilishakwambia Nigeria kupata kazi ni ngumu sana. Akasema kwamba kwenye kampuni yangu mimi kuna nafasi ya sekretari, nadhani nakufaa wewe. Basi naambia Monica akasema uko sure unataka kunipa kazi? Licha ya yote ambayo yametokea. Jamaa akasema nimesahau kwa sababu pia mimi nilikuwa na makosa sana kwenye maisha yako. Na hii ndio njia pekee ambayo naweza nikasababisha maisha yako pia karejesha furaha na namna nyingine ya kuweza kuendelea kusurvive kwenye hii dunia. Naomba uweze kunisamehe kwa yote ambayo yametokea. Naweza nikakukumbatia? Basi unaambiwa Monica akawa amekubali, akamkumbatia na akawa amekubali pia ofa ya kazi. Leo huku anapokea simu na Fred akawa amemwambia kwamba oya, umepata taarifa kuhusiana na mpenzi wako Ella? Akasema Ella ana shida gani? Akasema Ella amekamatwa, alikuwa amemuibia kijana mmoja hivi hotelini. Akasema amekamatwa? Si aliniambia ana safari ya kuelekea New York. Akasema hakuna cha New York bwana. Kumbe yule dada pia alikuwa ni malaya bwana. Kwa hiyo alikuwa anatafuta watu wenye pesa, anawascam, yani anajifanya yupo nao kwenye mahusiano, anawapiga pesa alafu anawabwaga. So jamaa yetu anakuja kugundua kwamba kumbe alikuwa amenusulika kutokea kwenye hatari ambayo ilikuwa inakuja mbele kutokana na yule mwanamke Ella. Umeona? So movie yetu kama ishi hapa. By the way, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi ni Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe Storytime 360.